Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nazungumzia kidogo kuhusu matumizi mazuri ya resource na ufahamu ulio sahihi kuhusu baadhi ya mambo. Tumekuwa tuna ufahamu uliokuwa haupo sahihi kuhusu baadhi ya mambo. Ni mfano elimu ya kujamiiana. Lau tungekuwa na ufahamu uliokuwa upo sahihi, ingetumiwa elimu ya kujamiiana kwa ajili ya kupambana na wimbi zima la uzinifu na ukahaba unaoendelea ndani ya jamii. Elimu hii ina vipengele kadhaa, nagusia tu upande wa ukahaba na kumaanisha kwamba hawa makahaba ni human resource ambayo tunaweza tukaitumia kwa ajili ya kupambana na ukahaba na kuzinusuru ndoa. Maana ndoa zipo hatarini sasa hivi kwa kutokana na ukahaba unaoshamiri ndani ya jamii, si upande wa wanafunzi mashuleni, vyuoni, maskulini, sikuambii huko pwani, beach na kwingineko. Wa magharibi wao walipotaka kupambana na ugaidi, waliwakushanya wahalifu wote, wahalifu wastaafu wote ambao ni vizee na wahalifu waliotubia, wakawaweka pamoja, wakakaa nao, wakawahoji kuhusu techniques na taratibu wanaozitumia katika tenda nzima ya kupanga uhalifu. Walikaa nao kwa kipindi kisichopungua mwaka mmoja mtawalio bila kuwaachia. Tokea kipindi hicho moja kwa moja wakabuni mtaala. Kwa hiyo na sisi tunaweza tukawakushanya makahaba tulionao ndani ya jamii, ni resource, tusiwapuuze, tukawalingania warudi, na wale waliostaafu wakongwe na wale waliotubia wote tukawatumia, wakatupatia mbinu vipi wanavyofanya ili kufanya mambo yao. Hapo tutakuwa tunafaidisha jamii na kuinufaisha na kunusuru ndoa zetu. Faida kadhaa zitapatikana, ustawi wa jamii utakuwepo, jamii zitanawiri kiuchumi, maana pesa nyingi zatumiwa kwa uzinzi. Watawala hawatolaumiwa, maana pesa zinazokwenda kwa uzinzi zitarudi majumbani kuhudumia, njaa itapungua. Hali kadhalika wazee watapata kujua vipi waweza walea watoto wao, na vipi aweza mzee kugundua mwanawe kwamba muda wote ataingia kwenye mtandao uliokuwa sio sahihi kijamii, na mambo mengi sana. Kwa hiyo huu ni ujumbe na utuma kwenye jamii, jamii ifanyie kazi. Haya ni mafuhumu yaliyokuwa hayapo sahihi. Hawa makahaba nao ni resource, tunaweza tukawatumia. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa ni GSHC Court na mimi ni mkongwe. Hii ni Yellow Message.